Ya, nimekupigia kwa sababu moja tu. Kwanza ni kuzungumza kuhusiana na yanayoendelea mitandaoni kati yenu nyinyi, wewe hapo Shilole na Uchebe.
Ah, okay.
Ya, nataka nifahamu, tuanzie hapa kwa sababu kumekuwa kuna sitofahamu mkionekana kama ni watu ambao mna mahusiano kwa maana ya wewe na Shilole, lakini Shilole nakumbuka kuna moja ya interview alikanusha, ila jana nikapita, I mean juzi nikapita kwenye Snapchat yake anakuita mpenzi na Baba Levo naye anauliza masuala ya ndoa, inaonekana mpo kwenye harakati. Wewe na Shilole mkoje?
Snapchat ya Shilole.
Ndio.
Ah, ipi hiyo?
Snapchat ya Shilole umeweka video wewe, ulikuwa wewe Baba Levo na Shilole mwenyewe.
Ah. Ah. Amezingua tu.
Wewe na Shilole mkoje?
Mimi na Shilole ni mtu na bosi wake.
Mtu na bosi wake. Na ili hii good time bata kuonekana kama mpo close na nini inakuwaje?
Ah, kwa sababu ya kazi, tukienda kwenye kazi, kazi ikiisha tuna enjoy.
So unataka kutuambia kwamba Rommy, wewe na Shishi hakuna chochote kile zaidi ya mahusiano ya kikazi?
Ah, kuna chochote ndugu yangu. Nitaweza wapi kumng'oa tajiri?
Kwa nini? Kwa nini siweze kumuoa tajiri? Eh?
Ah, matajiri hao bwana.
Sawa, lakini nimeona kwenye akaunti yako ya Instagram kuna post umeweka ambapo umemtumia yule mwigizaji Prince HD, anaongea vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe kwenye caption umeandika si umetaka show. Of course kinachoonekana ni moja kwa moja ni kama dongo kwa Uchebe. Unanipata? Hayo masuala sijui ya kuonekana anaalikwa kwenye picnic za matajiri na vitu vingine. Kwa nini na wewe umekuwa unaingia pengine kwenye vita yao hii, kwa maana ya vita ya Uchebe na Shilole?
Ah, mimi Shishi ni bosi wangu, kwa hiyo vita yake ni vita yangu sha.
So kwa tafsiri hiyo wanamtetea kama bosi na sio kama mtu wako.
Kama bosi wangu tu.
Na kwa nini kwenye ile video ambayo naizungumza nilishindwa kuiweka hapa kwa sababu kuna maneno ambayo Baba Levo aliyatumia sio mazuri kidogo. Baba Levo anakuulizeni swala la mahusiano, uko comfortable kama ni mpenzi wako Shilole? Yaani ni mtu umekubali kwenye hiyo Snapchat in short.
Ah, no, kwenye Snapchat bwana mimi sijaongea kitu. Baba Levo unajua ni mtu wa miayusho. Kwa hiyo akiamua kuyayusha tuna enjoy kama vile tutapata mambo yake pale, basi anazingua tu. Lakini hamna lolote ndugu yangu. Ndugu yangu.
Na kwa kiasi gani pengine unaspend muda mwingi sana na Shilole, kwa sababu inawezekana kama ni bosi wako, ama niambie amekuchukua sasa hivi kama ni official photographer wake ama unafanya kazi kama unaofanya kazi na watu wengine?
Amenichukua kama official, kwa hiyo nimesign kabisa. Ana crew inaitwa, I mean, ana label inaitwa Shishi Gang. Kwa hiyo soon ataitambulisha. Mimi ndo photographer wa hiyo Shishi Gang na nakaa naye muda mwingi, namwacha muda wa kwenda kulala.
Okay. Kwa 24/7 mko wote.
24/7 tuko wote, kasoro akienda kulala nyumbani kwake na mimi naenda zangu kwangu.
Kwenye kulala wamepiga mstari sana hapo mzee wangu.
Hamna ndugu yangu, yaani nimejaribu tu kukwambia kwamba tuko wote muda mwingi. Yaani asubuhi nikiamka ni lazima nijue bosi yuko wapi, anafanya nini, kuna issue gani. Au sio bwana? Kwa hiyo tunakutana, tunapanga mipango, kama kuna ratiba tunafanya, tunafanyaje, tukitoka hapo baada ya kazi kujipongeza hata kidogo nini na enjoy kidogo, basi baada yake anaenda zake kwake, tunakuwa na kina Baba Levo na marafiki zake wengine na marafiki zangu wengine. Hivyo. Kwa hiyo tunakuwa hivyo. Kwa hiyo bwana, mimi ni bosi wangu, tunafanya kazi hivyo.
Okay, kama ni bosi wako, wewe upo single ama kwa maana kwenye ulimwengu wako sasa upo kwenye mahusiano ama ni aje?
Ah, mimi sipo kwenye mahusiano.
Uko single.
Mimi nipo tu mwenyewe.
Na inakuwaje anakupa uhuru kwa sababu kuna baadhi ya picha mnapiga mmebebana migongoni na nini?
Ah, oh yeah, kwa sababu unajua tena mwenyewe kwani siko single. Kwa sasa mimi single, yeye single. Kwa tumejikuta wote tuna ma stress labda. Kwa kuna muda tuna nanilio. Tunapeana tu baraja, tunapiga stories na nini.
Faraja hiyo, faraja namna gani unaizungumzia?
Sasa tuna enjoy tu baada ya kazi.
Okay. Na
Picha tu za kawaida.
Shilole ni mtu wa namna gani kwako katika kukutreat na nini, kwa sababu inaonekana mnajiachia sana. Kuna video ambayo ilianza by the way kutrend, sijui mlienda wapi kula, ni vacation nafikiri, kitu kama hicho, mko mnakula pamoja, baada ya hapo mara kwenye mitumbwi sijui boti, vitu kama hivyo. Shilole ni mtu wa namna gani kwako?
Shilole yeye alienda kule kikazi.
Ya kwanza. Kwa hiyo sasa anapokuwa kwenye kazi lazima na mimi mwenyewe pia niwepo. Kwa hiyo baada ya kazi ndio tunapiga zile picha ambazo mtu yoyote tu anaweza akapiga na mtu yoyote. Tunaona bwana, mimi naweza nikapiga picha na yoyote hivyo. Ninafanya naye kazi, kuomba picha mbili tatu, mnakaa mna enjoy, ni kitu cha kawaida. Na Shilole ananitreat kama mtu ambaye ameniajiri, sawa bwana, ambaye ananilipa. Kwa hiyo ndio hivyo, ni mtu wa namna hiyo.
Kama unasema kwa sasa hivi nyinyi mna mahusiano ya mtu, yaani kama mtu na bosi wake, unadhani kuna siku itakuja kutokea mwingia kwenye mahusiano ya mapenzi na watu wakajua, amini watu wakaelewa, sasa mkaweka wazi wenyewe?
Tuombe Mungu, kwa sababu unajua bwana, kweli ni kwamba Shilole ni mwanamke mzuri, au sio bwana? Kila mwanaume ambaye ana akili timamu, au sio, anaweza akamtamani manake. Kwa hiyo mimi kuwa naye kwenye mahusiano kwangu mimi kiukweli itakuwa ni kama bahati ama zari. Kwa hiyo tuombe Mungu, kama itatokea basi tutasema, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hakuna bado kitu kama hicho.
Ila Lakini wewe kama RommyD hiyo nafasi unaitamani sana.
Hakuna mtu ambaye atamani shekhe, hata wewe. Ni wewe Shilole kweli, msema wewe.
Hapana, mimi niondoe kwenye hiyo listi.
Msema. Wewe bwana. Wewe sio mchezo wewe.
Shilole mimi dada yangu bwana.
Wewe unamuonaje?
Mimi Shilole dada yangu, tunaheshimiana kama mtu na dada bwana.
Ni sawa, lakini sasa tukiondoa udada, wewe unamuonaje?
Of course ni mzuri kama yeah.
Ile maskini bwana.
So unawaambiaje sasa hivi watu ambao pengine wamekuwa wakiwaona kama nyinyi watu ambao mpo kwenye mahusiano, kwa sababu hata sisi tunachokiona ni kama mtu na mpenzi wake, ingawa wewe unakanusha na Shilole naye ninavyosema alishawahi kukanusha kwenye moja ya interview kwamba wewe sio mpenzi wake, ni mtu na ni mtu ambaye unamsaidia kwenye masuala ya picha. Watu ambao wana hizi imani za kwamba nyinyi mnatoka kimapenzi, unawajibu nini?
Mimi naambia kwamba wajue tu kwamba Shilole mimi ni bosi wangu, sawa bwana. Tunafanya kazi na kuna kazi nyingi sana tumeandaa, kuna project kubwa kubwa anazifanya sasa hivi, ndio tuko chini ya kapeti tunazisuka, au sio bwana? Lakini swala la mimi na yeye kwa wapenzi sio, waondoe wasiwasi, kila kitu kipo salama, lakini sio wapenzi. Kama itatokea pia tutasema. Sasa kwa nini kama ni wapenzi tusiseme? Kwani tunamuogopa nani? Unaona bwana? Yaani kiukweli hakuna cha kuogopa kwamba mimi eti wewe ni mpenzi wangu au wewe mimi ni mwanaume wake. Hakuna cha kuogopa. Kila mtu anaishi maisha yake, ana enjoy vile anavyofikiria, au sio bwana? Hamna mtu anaweza kumpangia mtu kuwa na huyu ama usiwe na huyu. Kwa hiyo ikitokea tukiwa pamoja, basi lazima tutaweka wazi, kila kitu kitakuwa hadharani.
Okay. Umesema mwanzoni kwamba vita ya Shilole ni vita yako na ndio maana sasa hivi wewe unamwataki Uchebe. Huoni kama inakuharibia kwenye biashara yako kama mpiga picha, kwa sababu pengine itakuja kutokea siku mtu kama Uchebe anaweza kuja kuwa mteja wako, utafanyaje?
No, mimi sijamwataki kwanza. Cha kwanza hiyo, kwa sababu wenyewe post sijataja mtu kitu chochote, yaani siwezi kumwataki huyo. Na pia vile vile hawezi kuja kwa mteja wangu kwa sababu sitaki.
Kwa nini?
Kwa nini sasa? Hana hela.
Kwa nini unasema hana hela?
Mimi najua hana kitu.
Unamjuaje Uchebe yani mpaka unaweza kusema hana hela?
Wewe acha tu bwana. Yaani wale yule hana kitu. Kwa hiyo swala kusema eti anakuja kwa mteja wangu ni yeye mimi anilipe, hawezi kunilipa never ever, hata azaliwe.
Kwa tafsirio kwamba RommyD ni photographer expensive sana, Uchebe hawezi kuafford.
Mimi ni photographer expensive, hawezi ku afford kabisa kabisa, hata afford yao hao.
Du, bwana, maneno mazito hayo.
Ndio hivyo, amshukuru SHISHI tu yule naye basi.
Amshukuru SHISHI kwa lipi? Kwa sababu tunafahamu walioana. Sasa hapo shukrani inakujaje?
Tusingemjua kosa SHISHI, vitu vyote alivyonavyo ni SHISHI, jina SHISHI, nini, gari SHISHI, biashara SHISHI. Yeye mwenyewe ni SHISHI, kwa hiyo yeye ni SHISHI, ni SHISHI. Tena ikiwezekana ajiite sijui nani SHISHI mbele aeke.
Mshawahi kukutana ile face to face?
Kwa nini sasa mimi
Kwenye inaweza kutokea migongano kwenye ma event na nini.
siwezi kuonana naye sehemu ninazofika hawezi fika.
Unamaanisha nini Rommy?
Mimi sehemu zangu ninazofika hawezi kufika. Mimi nafikiri nafika sehemu expensive babu.
Na ndio maana unasema kwamba
Unajua mtu sikiliza, unajua mtu kuonana na mtu kwa sababu mnakuwa mko level sawa, kwa labda mnakutana kidimbwi sijui wapi, sijui unanielewa, kwa sababu level yenu wote inakuwa sawa. Sasa mimi sehemu ninazofika yeye hawezi gusa. Kwa ndio maana mimi naye hatuwezi kuonana.
Kwa hiyo uko vizuri Rommy.
Mimi mwanangu niko vizuri. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kama wewe unajua maphotographer au sio? Mimi ni photographer mkubwa Bongo, alafu mimi napiga harusi sana, sherehe na sherehe zina hela. Sasa mimi napiga harusi moja milioni 4. Kwa hiyo mpaka ufanye service ya shilingi 30,000 kweli? Hem, tuache mambo.
Na ndio maana kwenye video yenu mnaponda mnasema kwamba anapenda kuenda kwenye picnic za matajiri.
Mimi nakwambia yeye anadandia for real. Yaani huo ni ukweli. Yaani kutoka kuwa mume wa superstar mpaka CHAWA wa masuperstar. That's ridiculous man. Siwezi hayo mambo.
No. Kaka, maneno yako mazito sana ise.
Ndio hivyo, nashukuru sana kwa kunioji ndugu yangu, naomba nikutakie mchana mwema. Kama kuna kipya kitatokea kitokee.
Haina noma Rommy bwana.
Utanipigia mimi.
Haina noma Rommy, asante kwa time yako mwanangu.
Poa mnyamwezi wangu.
Alright, anaitwa RommyD, yule ambaye wengi wanadhani kwamba ni mpenzi wa Shishi Shilole. Umemsikia amekanusha hapo kwamba jamaa anasema kwamba yeye na Shilole sio wapenzi, ni kazi tu.
Alafu kama vile ana hasira na Uchebe.
Ame Uchebe hana hela.
Zinatoka wapi hasira hizo bwana Rommy? Hizo hasira za nini sasa?
Uchebe.
Hasira za nini kwa Uchebe?
So hasira anakwambia kwamba
Hivyo anavyoongea kwa hasira tu, alafu anamponda mshikaji nini? Sasa si mfanya nikiseme ni mpiga picha wa Shilole. Bosi.
mwanzoni amesema kwamba vita ya Shilole ni vita yake.
Sasa hiyo
Alafu Uchebe hawezi kumafford, yeye ni expensive.
sasa ndo mshambulie hiyo. Alafu kumbe anatamani pia kuona SHISHI.
Of course, anasema Shishi ni mrembo.
Yaani kuona boss, yani wanavyokujibu hapo kwamba hivyo yani shehe, umeona kuna ambaye atamani. Kwa hiyo ana ile hamu kwamba itokee wewe katika mahusiano na Shilole. Kwa hiyo mtu ambaye pengine pia anamchukia Uchebe.
Maybe. Yes, muona anasema hawezi kukutana na Uchebe ni level nyingine, ni level tofauti.
Hivyo ni yani hamtaki, kishamkataa yani. Yeye ana hela.
Anyway, tuachie wana SNS mtuambie hapa mna mtazamo gani kuhusiana na maneno ambayo ameongea RommyD, yule ambaye wengi wamekuwa wakidhani kuwa ni mpenzi wa Shilole Shish Baby. Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.